Jina la Yesu Kristo uinuliwe milele, utukuzwe. Asante sana kwa ajili ya mchana wa leo, asante kwa yote ambayo yametendeka. Asante Bwana kwa ukuu wako, asante Bwana kwa nguvu zako, asante Jehova kwa utakatifu wako, asante Bwana kwa uwepo wako, asante Jehova kwa rehema zako na kwa nguvu zako mahali hapa. Tunaendelea kukuomba Roho Mtakatifu ukapate nafasi ya kututawala, ukapate nafasi ya kutawala kila mmoja wetu mahali hapa. Tunaomba ulibariki neno lako, fungua macho yetu ya kiroho, fungua masikio yetu ya kiroho Bwana, tukapokee kutoka kwako neno ambalo Bwana litakaa ndani ya maisha yetu, kutubadilisha, kututengeneza, kuturekebisha, kututia nguvu na kutuinua, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tusome Luke chapter 13, Luke chapter 13. Nataka tuanze na hapo tukiendelea Luke chapter 13, Luke chapter 13. Watoto wa shule ndio naona wengi hawana Biblia na karatasi na kalamu. Luke chapter 13, hapo ndo nataka tuanzie. Luke chapter 13 verse 6. Luke chapter 13 ama Luka 13 mstari wa 6, Luke chapter 13 verse 6. Maandiko yanasema kwamba akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka 3 hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haya ni maneno ambayo Yesu Kristo alifundisha wanafunzi wake ambao walijitokeza kwa idadi kubwa wakimfuata. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Walikuwa wengi, maandiko inasema maelfu walitokea na wakamfuata kuja kusikiliza kile ambacho Yesu Kristo anazungumza, kama vile ambavyo umekuja leo. Bwana Yesu asifiwe. Ama kwa nini umekuja kanisani? Kila mtu anakuja kanisani na sababu tofauti, lakini mingi sababu kubwa ya wewe kuja kanisani ama mimi kuja kanisani ni kusikia kile ambacho Mungu anazungumza juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamekuja kuabudu, wengine wamekuja kuomba, wengine wamekuja kulia, wengine wamekuja kufanya mambo mbalimbali, wengine hata wameboeka, wameamua nitakaa sasa, Sunday siku ni refu sana, wacha angalau niende wapi church. Lakini yule ambaye anajua ukweli amekuja kanisani kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Yesu Kristo alikuwa anajua hao wanafunzi wake na wale watu wengi ambao wamemfuata walikuwa wengi, maandiko yanasema kwamba walikuwa wengi, maelfu. Na Yesu akawaambia wakati mmoja ya kwamba nyinyi najua hamunifuati kwa sababu ya neno la Mungu bali mkate. Lakini hata hivyo akaendelea kuwahudumia na akaendelea kuwazungumzia. Ukifika hii sehemu, Yesu Kristo anawaambia ni vizuri sasa mmefanyaje? Mmekuja, lakini matunda yako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Matunda yako wapi? Tuzae matunda ambayo yatakayodumu. Matunda yako wapi? Ama matunda ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Matunda, nikikuuliza matunda yako wapi? Matunda, fruits yako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kumfuata Mungu pekee ni vizuri, kumfuata Mungu umehesabiwa kuwa wa baraka zaidi, sababu utaurithi ufalme wa Mungu na ufalme wa mbingu, si ni sawa? Sio kama ule mtu mwenye ameamua hajafuata nani? Hajafuata Mungu. Kuna watu ambao wako na mioyo migumu na wamekataa kabisa mambo ya Mungu na wamekataa kuokoka, wamekataa kumfuata Mungu. Mwanzo, hatua ya kwanza kumfuata Mungu ni busara. Hatua ya kwanza kumfuata Mungu ni baraka. Lakini Yesu Kristo hakuwa anataka wamfuate tu, kila siku anawahubiria, ni vizuri, alikuwa anawapenda, lakini akaanza kuambia ya kwamba kulikuwa na tajiri mmoja ambaye alikuwa na shamba. Vile ambavyo uko na shamba, wakati mkulima anagharimika, ananunua dawa, Anapiga dawa, anangojea matunda, anakuja anakosa matunda, inakuwa hasara kwake, sababu haja gani anang'ang'ana nayo. Na anasema huyu tajiri alikuwa na shamba la mizabibu, na hapo sasa kuna mti wa fig. Fig ndio inaitwa mtini, fig trees. Na fig haina dhamani kushinda mizabibu, na kwa hivyo inakuwa mti mkubwa. Wale ambao wanajua fig tree ni miti mikubwa, ni tu familia ya mugumo. Si unajua venye mugumo inakuwa na matawi, na ikileta kivuli pale hata hakuna kitu inaweza mea. Sasa mti uko hapo, umeendelea kukua, unaendelea kushughulikiwa, unaendelea kuwekewa mbolea, unaendelea kuwa pruned, unaendelea kufanyiwa kazi nyingi, lakini akikuja kutafuta matunda anapata hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anauliza yule mfanyikazi wake, kuja, nataka kujua sasa huu mti tutakaa nao hadi siku gani na una matunda? Bwana Yesu asifiwe. Umepandwa ndio, umemea na hata uko na matawi mazuri ambayo yamenawiri. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mfano wa Mkristo ambaye amekaa ndani ya Yesu, amekita mizizi ndani ya Yesu, haezi tingizika, na mwanzo anaendelea vizuri kama vile wewe unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba vizuri, anafunga vizuri, anatii neno la Mungu, anafanya kila kitu kulingana na neno la Mungu, lakini matunda hayo ndio mambo ambayo Mungu anafanya nini? Anaangalia. Na akaambia huyu mfanyikazi, hebu angalau nataka huu mti uondolewe kwa shamba yangu mara moja, kata huu mti kwa sababu haunisaidii. Na mfanyikazi akamwambia, angalau nipatie mwaka mmoja niushughulikie, niendelee kuuchochea, niendelee kuweka mbolea, niendelee yani kuifanyia kazi mpaka izae matunda. Ikizaa sawa, ikikosa kuzaa kata. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maandiko na kuna watu wawili ambao wanatuombea sana, shinda hata mchungaji vile anakuombea, shinda hata vile mzazi anakuombea. Mtu wa kwanza ni Roho Mtakatifu. Maandiko inasema katika Wakorintho kifungu cha kwanza, 1 Corinthians chapter 2, Wakorintho wa kwanza kifungu cha pili kuanzia mstari wa 10, maandiko inasema Roho Mtakatifu anatuombea kwa uchungu mwingi, vile kushinda vile mamako anakuombea. Mimi najua mamako anakuombea sana. Bwana asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu ako na haja wewe usimame vile kushinda hata wewe unatamani kusimama. Hataki mtu yote aende kuzimu ukiwa umeokoka. Maandiko inasema Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua, kwa uchungu mwingi ndani ya moyo wake, akiomba usimame ndani ya wokovu. Tunaelewana? Na mtu mwingine wa pili ambaye anatuombea ni Yesu Kristo. Ukisoma Waebrania na ukisoma pia Yohana kifungu cha 17, anatuombea tusimame ndani ya wokovu kila siku bila kuchoka. Yesu anatuombea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu Kristo ni mfano ama ndiye huyo mfanyikazi kwa shamba la Bwana. Mungu ako serious na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo ambaye huna matunda, Mungu apendagi hiyo mchezo. Na ndio maana akatuma John the Baptist akasema shoka limewekwa tayari kukata kila mti usiozaa nini? Matunda mema. Shoka liko tayari. Yaani ni rehema za Mungu kupitia Yesu Kristo na kupitia Roho Mtakatifu mpaka wa leo unapata tunaamka asubuhi na tunatembea, tunavaa, tunafanya shughuli zetu, tunafanya mambo mengi, na saa nyingine tunamsahau huyo Mungu. Ni rehema tu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi sasa wanaumwa pale level 5? Unaona mtu anaumwa kabisa na ungependa wewe kwa uwezo wako ungependa umsaidie. Saa nyingine unaona mtu anaumwa hata unataka ni kama mu-exchange. Umsaidie kidogo aache kuumwa. Sio kawaida vile ambavyo tuko kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi jiuliza kwa nini leo umeamka asubuhi? Kwa nini Mungu amekupatia nafasi ya kutembea na kukuja kwa nyumba yake? Kwa nini Mungu amekuwezesha uinuke, uvae nguo vizuri? Watu wanagongwa hapa barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mzee mwingine, sio Kimao, nadhani unamjua. Ni alikuwa ameoa mama mwingine, kuna nyumba alikuwa anafanya huko kwa Kato, yule mama. Huyu mzee sio dereva, hakuwa hata ako kwa gari, hakuwa pale popote, amekaa chini anangojea mtu.
Treni ikipita Mombasa Road, tairi ikatoka ikakuja ikamgonga akakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanadhani accident huwa inatendeka tu kwa barabara, ukiwa kwa gari ama ukiwa dereva. Hizo ni vifo ambavyo vya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio mipango ya Mungu, hata usiidanganywe na mtu. Hiyo ni kuwindwa na shetani. Huo ni mshale tu kabisa, nguvu za giza. Na Mungu anaweza kuepusha na amekuepusha na mambo yote. Mtoto wa Mungu, jiulize, matunda gani ambayo unazaa? Mimi nifanye nini? Nijiulize, ni matunda gani ambayo ninazaa? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka matunda. Na uzuri wa Mungu, vitu vile ambavyo anavitaka anaviweka wazi. Sio lazima uhangaike. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima ushangae ni nini ambayo Mungu anataka nifanye. Tayari Mungu yeye mwenyewe ndo aliambia Musa na akawadirect Wanaisraeli vile ambavyo wanastahili kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukitaka kumwabudu Mungu kwa njia zako, hiyo ni shauri yako. Lakini yeye Mungu mwenyewe anataka kuabudiwa, lakini hata hivyo ameenda akafundishana kulingana na neno lake jinsi ya kumwabudu. Vile vile hata yale matunda ambayo Mungu anayataka, yeye mwenyewe ameshayaweka wazi jinsi ya vile ambavyo tunafaa kufanya nini? Kutoa hayo matunda. Sasa wengine tunaonewa huruma na Yesu Kristo, anatuombea, anakuombea wewe, anakuombea mimi, mwaka nenda, mwaka rudi, hautaki kuzaa matunda kwa sababu ni maamuzi ambayo umeamua. Bwana Yesu asifiwe. Umekataa kuzaa matunda yale ambayo yanamfurahisha Mungu. Shoka liko tayari. Mungu hashindagi kubembeleza mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona maandiko yanasema ule wa kwanza atakuwa wapi? Wa mwisho. Na ule wa mwisho ambaye anamtegemea Mungu pia naye atakuwa wapi? Wa kwanza. Na pia akicheza hapo pia atatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Peter alihubiria pale wale Wanaisraeli pale Jerusalem. Ukisoma Matendo ya Mitume kifungu cha 3, akawaambia mumekuwa na mazoea ya kuwa na mioyo migumu, sio kuanzia leo, tangu Wanaisraeli wakiwa jangwani. Baba zenu walimchokoza Roho Mtakatifu, wakamkasirisha, wakamuudhi, mpaka Mungu akaachilia nyoka wenye sumu wakakuja wakaingia katikati yao na kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sasa Roho Mtakatifu sio mwanadamu. Kwani wewe hujasoma? Ukisoma Genesis chapter 6, Mungu aliuliza, nitang'ang'ana na wanadamu mpaka siku gani? Unajua Mungu ni Mungu. Atafanya kitu na hakuna kitu utamuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akiamua hakuna kitu utamuuliza. Maandiko inasema kwamba je, ni nani ambaye atauliza Mungu kwa nini ulifanya hivi? Bwana Yesu asifiwe. Job alipitia kipindi kigumu na akatafuta maswali na akauliza, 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 yaani Mungu, kwa nini natamani nipate nafasi tuje tukae tuongee, uniambie shida zangu ni gani, angalau mimi nifanye nini, nitubu, unisamee, kwa sababu sijui kile ambacho kinanikula. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema hata wakati vile ambavyo Mungu alimaliza ulimwengu na maji, maandiko yanasema Mungu akapromise atamaliza tena na maji. Na Petro kupitia Roho Mtakatifu anatuambia kwamba Mungu sasa ameamua kumaliza na moto, lakini bado huo wakati hujafika. Yesu anasema bado ni wakati wa neema. Mama, nataka uzae matunda. Bado ni wakati wa nini? Wa neema. Vijana, nataka mzae matunda. Wazee, nataka tuzae matunda. Watoto, wasichana, kila mmoja ndani ya mwili wa Kristo tuzae matunda. Unapaliliwa kila siku. Kupaliliwa ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kupaliliwa ni neno la Mungu. Kupaliliwa ni kuombewa ambao unaombewa. Yaani unafundishwa, unaelekezwa, unaongezewa mbolea, lakini wengine wako karibu kukatwa. Sijui kama tunaelewana. Wengine wamebakisha kidogo sana wakatwe. Na ukisoma John chapter 15, Yesu anasema kwamba kila tawi lisilozaa matunda hukatwa na kuchomwa. Haiachi tu hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Tuko ndani ya mwili wa Kristo, tunahitaji matunda ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuwa na matunda yale ambayo Mungu anapendezwa nayo.
Wachana na moyo mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wengine ukasirika hata wakihubiriwa na kuambiwa ukweli. Wanakasirika sana na ameshaamua sitafanya. Na amekaa. Anasema sitafanya. Yaani ni mjeuri. Lakini wajeuri wote, hakuna mjeuri mbele ya Mungu, wanaishia tu hapo. Shetani na ujeuri wake akatolewa mbinguni. Ni kama sasa mtoto wako mdogo anakuja anataka kugeuza nini nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ambaye umemlea, umemkuza, umemfanyia kila kitu, na anakuja sasa anataka kupitisha nini mambo yake. Tuwe na matunda ambayo maandiko yanasema kwamba yatampendeza Mungu. Fungue Wagalatia 5, kuna matunda muhimu ambayo hapo yameandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe kuna yale matunda ambayo anataka. Na hayo matunda yeye mwenyewe ameyapeana. Galatians chapter 5 verse 18. Wagalatia 5:18. Galatians chapter 5 verse 18. Maandiko yanasema kwamba lakini mkiongozwa na Roho ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali mwenyewe kufanyika nini? Kuongozwa. Kuna msemo ambao unasema kwamba unaweza peleka ng'ombe kwenye mto lakini utamlazimisha kunywa maji. Unaweza peleka punda kwenye mto kukunywa maji lakini utamlazimisha. Maandiko yanasema lakini wewe mwenyewe ujiweke hapo useme lakini mimi nikikubali kuongozwa na Roho, lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria. Verse 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri na ndiyo haya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inatupatia mwanzo yale matunda ya mwili, matendo ya mwili ni matunda. Matendo ni matunda, tunaelewana? Sasa ndio mimi na wewe tusikuwe confused. Sasa tujue yale matunda ambayo hatustahili kuwa nayo, na hapo mbele pia maandiko yanatupatia yale matunda ambayo pia tunastahili kuwa nayo. Matendo ya mwili ni dhahiri na ndio haya. Ya kwanza, uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Usherati ni mtu ambaye ameolewa ama ameoa, anatoka kwa mzee wake ama kwa mke wake, anaenda kutafuta mke mwingine ama mzee mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na wako kanisani. Nasema Mungu ataelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu ataelewa. Hakuna kitu inaitwa hivyo. Usiwahi danganywa na mtu. Maandiko yanasema wache kila mwanadamu awe muongo na Mungu peke yake awe msema kweli. Na Mungu adhihakiwi, Mungu achezewi. Ananyamaza tu, ana kimya. Anatulia. Ananyamaza. Kuna siku ambayo inakuja hukumu. Usikubali tunda la usherati. Kama umeolewa, maandiko yanasema kunywa maji ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na mzee wako, kaa na mke wako. Uasherati ni dhambi mbele ya Mungu, lakini dunia imegeuza. Siku hizi unasikia mpango wa kando, ni si ni common? Ikiingia huko 2010 mwanzo, mimi nakumbuka wakina Chachi, unakumbuka Chachi? Kuna wakina Chachi ndio walikuwa wanaizungumzia. Sponsor wakaingia na wakashika mizizi kabisa. Na watu wakaona kama ni kawaida. Na wanapeana excuse mzuri. Nasema mke wangu ananisumbua, mzee wangu ananisumbua, hata akuagi nyumbani, hata mke wangu akuagi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si mimi pia ni nacho, kama umeokoka unakaa tofauti na ulimwengu. Hiyo ni dhambi. Uasherati ni nini? Ni dhambi. Tunda la pili ambalo tunakatazwa ni uchafu. Na si ule uchafu ambao pia unafikiria. Kuna watu ambao ni wachafu kwa maneno yao ambao wanazungumza. Maneno kama matusi. Matusi hayaishi kwa ulimi wako. Unatukana watoto, unatukana majirani, unatukana watu, yani uchafu, mambo ambayo unaangalia kwa TV machafu, mambo ambayo unasikiliza machafu, pale ambapo unashinda kuchafu, yani uchafu, matunda ya mwili. Na anashika watu ambao wameokoka. Na tunastahili kuachana na mambo machafu. Unajua vitu Zingine ni dhambi na unasikia vizuri Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani ya moyo wako uache, lakini unaendelea tu kusukumana nayo. Unasema ni hali ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ni hali ya dunia. Unajua kuna mtu alisema mbinguni hakuna pombe, kwa hivyo wacha wakunywe hapo. Na wakaimba nyimbo, "In heaven there is no beer." Na tena wanatumia nyimbo ya Mungu, wanasema "In heaven there is no beer", kwa hivyo wacha wakunywe wapi? Hapa. Ulevi imetajwa hapo, hakuna mlevi anaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unasema little wine for the stomach, vile Timotheo aliambiwa for the stomach, kwa ajili ya kufunga na kuomba. Hii Luka inatuambia kwamba kulikuwa na mtu ambaye alipigwa na akatupwa kwa barabara. Maandiko inasema kwamba kulikuwa na priest, kuhani alimpita, Farisayo akampita, lakini akakuja akasaidiwa na Msamaria, anaitwa Msamaria mwema. Maandiko inasema kwamba akamwagiwa wine pale ambapo alikuwa amefanya nini? Ameumia. Kuna medicinal wine, watu hawajui hiyo, si ni sawa? Kuna alcoholic wine na kuna wine ambayo ileweshi. Na wine ambayo Timotheo alikuwa anaambiwa ilikuwa medicinal wine, kwa sababu alikuwa anafunga sana mpaka tumbo inamsumbua. Anaambiwa, mchungaji, wewe ni mdogo, you are young, lakini usiache kuendelea kufanya nini? Kuomba na kufunga kwa ajili ya mwili wa Kristo, ila tu take a little wine for your stomach. Sasa mtu anachukua hiyo, na maandiko yanatuonya tusilewe kwa divai, bali tulewe kwa Roho Mtakatifu. Na mtu sasa anasimama na huo mstari. Nataka nikwambia kwamba kimbia dhambi ya pombe. Iko hapa, tutaifikia hiyo. Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ufisadi, ufisadi, ufisadi iko na njia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ufisadi iko na njia ngapi? Mbili. Ukisoma kile ambacho Mungu alikuwa anaambia Wanaisraeli, alikuwa anawaambia usidemand pesa ufanyiwe kitu. Iwe inashika watu ambao wako na cheo fulani. Mtu anakwambia kwamba kuna kazi ambayo nimepata, lakini nataka ufanye nini? Nitafutie chai. Bwana Yesu asifiwe. Ufisadi unasumbua mtu, amehangaika miaka yake yote, si hata apate hiyo kazi alafu mkate mshahara wake wa kwanza, lakini mtu ana demand pesa hata kabla hajapewa nini, hajapewa hiyo kazi na hajapewa mshahara. Mtu anakwambia lazima unipatie chai, lazima unipatie 1,000, lazima unipatie 2,000, lazima unipatie 5,000. Hata basari wanafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa na shida hiyo basari ya MPs. Basari check ni 5,000, alafu MP anaitisha mzazi 3,000 ampatie check. Sasa hiyo ni nini shwari? Bwana Yesu asifiwe. Ufisadi. Kama unaweza saidia mtu msaidie, wacha kuweka conditions. Mtu ako desperate, hata hapo anatarajia, inabidi afanye nini? Atoe. Ufisadi ni mbaya na ni tunda ambalo limeoza. Alafu ingine ni ibada ya sanamu, idol worship. Idol worship. Idols sio wale ambao peke yake ambao tuna wale ambao watu wanaabudu. Wengine wamefanya kazi zao kuwa idols. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu anaogopa boss kushinda Mungu. Akipigiwa simu ambaye Sunday ingia kazini, anatetemeka, anamwambia yes sir. Saa 10 huyo mtu anaoga, anaenda kazini. Na siku ya Jumapili kawaida hata ambayo hajapigiwa, saa 5 ndo anakumbuka kumbe leo kuna ibada. Na bado sasa hiyo anaamka afikirie, niende ama nisiende, niende ama nisiende. Saa 6 inafika. Bwana Yesu asifiwe. Na mwishowe sasa mtu anajivuruta anafika wapi? Kwa nyumba ya Mungu. Watu wameinua pesa kushinda vile ambavyo Mungu ameinuliwa ndani ya mioyo yao. Ikifika kwa pesa unapata kwamba mtu ameshaamua, yaani akili yake ni kama anakuwa wazimu, inakuwa idol. Watu wamejiinua wenyewe ndani ya mioyo yao, kiburi. Ameinuka, anaona hakuna mwingine kama yeye. Amejiinua, anaona hakuna mwingine mwenye ni bora kumshinda, hakuna mwenye anafaa kumshinda zaidi. Anataka awe yeye ndio kusema, yani amejiinua kama Mungu ndani ya moyo wake. Idol worship. Na hata wengine wanaenda kwa waganga, wanavaa irizi, wamepewa vitu wanaweka kwa shingo, hizo vitu enda utupe, kwa sababu hizo ni za shetani, hata kama uliambiwa inakulinda. Bwana Yesu asifiwe.
Unalindwa na hiyo kitu ndio itakuingiza mbinguni. Watoto wadogo saa ingine unawaombea, unaanza kuona alama alama za kiajabu, unajua huyu amechanja, kuna mganga alitembea kwao hapa hapa kanisani, sio mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii mambo ya mbali. Wamejiinulia miungu yao kwa waganga. Biashara ni ngumu, hata Mungu akikusaidia lazima pia ujisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anaenda kwa uganga na kwa mganga, anachukua vitu, anasema nalinda boma, nachunga boma, nahifadhi boma yangu, sitaki mzee wangu ashikwe akili na wanawake. Kwa hivyo namshikia miti, namwekea kwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni uongo wa mama? Si nyinyi mnaongea sana story nyingi, mnafaa hata mtuhubirie siku moja hizi story zenye mnapika huko. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi, uchawi kabisa. Hata uchawi kwako next ya hii idol worship na masanamu. Hapa watu ambao wameamini tunawajua. Yesu alisema kila kitu ambacho kinafanywa kwenye giza kitakuja kitangazwe, kitasemwa. Kitu yote unaongea bedroom itatajwa juu. Magonjwa hayaishi kwa sababu unakuja hapo unaombewa, sawa. Unaenda huko unasema, sasa hapa ni vizuri niliombewa na Mungu anafanya kazi. Wacha sasa mimi nijitafutie. Sio kubali. Utaachwa hapa duniani. Itakuwa siku ya kutisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuachwa duniani kwa sababu ya uchawi. Wachana na uchawi, wachana na kukinga, zinaitwa charms na potions. Watu wanazitumia sana. Kuna duka yenye nilienda town ya nguo. Na kufika kwa hiyo duka nilikuwa nanunua shati. Naambia kuja upime. Kiingia hapo na kuingiza pale kuna kioo. So kuingia nikaona nyungu. Pot. Wakati niliiona huyo mama akakuja akafunika. Nikamuuliza, kwa nini umefunika? Akauliza, kwa nini unauliza? Bwana Yesu asifiwe. Sasa sababu yenye alificha, hata angeniambia hata hii nimenunua niende nijaribu kupika, nimenunulia mamangu ni mzee, nimenunulia nyanyangu, twende tufanye nini? Tuanze kupika na hii badala masufuria. Na akakuwa defensive. Akaniuliza, kwani unaona natumia uchawi? Nikajua huyu ameshaingia mtego. Ni yeye. Kama angeuliza mimi ningenyamaza, lakini alikuwa so defensive na akaniuliza, kwani unaona natumia uchawi? Na mimi nikashangaa, town CBD hapo ndani katikati mwenyewe. Na nikajua huyu anateka watu na anashika hivyo watu tu na anawateka. Duka yake huwezi toka. Vitu anauza gari unajipata unanunua. Kwa hizi duka. Si kuna duka mtu anakuambia, wewe unamwambia mbona ule anauza 55, anakuambia si uende huko. Maziwa. Yeye anauza yake 70. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kubagena, yeye hajali, enda. Kama hutaki wewe fanya nini? Wewe enda. Ashughuliki. Mimi ushangaa, naenda pale town. Unaangalia wholesale zingine. Huyu mtu mwenye hata kuuza, hata ako kwa simu, hata hana shughuli. Hata unaingia unauliza mchele ni hata akuangalia. Na unaona watu wamefanya nini? Wamejaa. Poor customer service, lakini makastoma wamefanya nini? Wamejaa. Wameinua uchawi na nguvu za giza kufanya kazi nazo. Usiwahi kubaliana na mtu yoyote kuleta uchawi ndani ya nyumba yenu, ndani ya boma yenu, mkiambiwa mnalindwa, mkiambiwa sijui mnafanyiwa nini, kataa. Hayo ni mambo ya giza ambayo yatakupeleka kuzimu, yatafungua milango ambayo shetani ataingia na kutoka wakati wowote ambapo anataka. Ingine inaitwa uadui. Uadui na ugomvi. Uadui yani hautaki kuelewana na mtu, yani hautaki kuelewana na watu. Kuna mtu ambaye anasema nilikutana na huyo mtu siku ya kwanza, damu yangu na yake tukakatana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mkristo uko tayari kuvunja mahusiano, uko tayari kupigana na watu.
Uko tayari hata unasema ya kwamba niko tayari kuweka wokovu wangu chini, tupambane. Uadui na ugomvi, watu ambao wanapenda kuteta, ni kama mtu anakungojea tu useme hivi kakitu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni roho ambayo imekamata wamama wengi. Hiyo ni roho ambayo imekamata wamama. Roho ambayo mama tu anangojea mzee tu hivi ama mtoto. Ndiyo sahani imeachwa kwa meza, ama nguo zimeachwa nje, ama kitu iko eneo kwa duka. Lakini utaanzana na huyo mtoto, utaongea mpaka usiku. Hata ukienda bedroom mtoto anasikia tu mwa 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 mwa. Unaongea tu, unalani na kufunga huyo mtoto. Hizo ni tabia za mwili. Wamama wengine wanangojea wazee wao nyumbani. Na ugomvi, anatafuta tu kitu kidogo tu ya kuanza kukosana, na anatumia hiyo sasa, anainua. Wewe mwenyewe unateta, umeshakasirika, umejaribia siku, huwezi omba. Wengine wakikuja hapa kanisani asubuhi, tukikuangalia umeshakasirika kabisa, huwezi omba, huwezi fanya kitu, unasema fulani wa fulani ndio amefanya hata nisiombe. Sio fulani wa fulani, ni wewe mwenyewe. Wachana na ugomvi, wachana na hasira, wachana na kuteta. Haya ni matunda ambayo maandiko yanasema ya kwamba wanaoshiriki mambo kama haya hawataurithi ufalme wa mbingu. Hawataurithi ufalme wa mbingu. Mambo mengine ni wivu. Kuna wivu na kuna hasira. Kwa nini fulani abarikiwe mbele yangu na kwa nini asibarikiwe? Bwana Yesu asifiwe. Kwani yeye pia hana watoto? Si yeye pia kuna watoto? Yeye pia si ako na maono? Pia si anataka kujenga nyumba kama wewe? Si pia anataka kununua gari kama wewe? Si pia anataka kuvaa vizuri kama wewe? Si pia anataka kukula vizuri kama yeye, kama wewe? Si pia anataka kuinuliwa? Ukianza kuuliza kwa nini fulani abarikiwe mbele yangu, ukianza kuuliza kwa nini watoto wa fulani wainuliwe mbele yangu, ukianza kuuliza kwa nini rafiki yangu tumeteseka naye, tumeenda kutafuta kazi naye amechukuliwa kwanza, hiyo ni roho ya wivu na ni ya shetani, sio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeokoka, unafaa kuwa na uhakikisho ndani ya moyo wako ya kwamba yule Mungu ambaye unamuomba atakufungulia njia hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili kuombea mtoto wa ndugu yako. Vita inakuwa, ndugu wanakuwa pamoja, familia zinagawanywa, mmoja ameinuka, mwingine amefanikiwa, ndugu anaamua anaamka, anaanza kuroga mwingine. Ni vitu ambazo tumeziona hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye hana shida naye wakati mnateseka wote, mkihustle, mkitembea njaa, hana shida, mnafurahia. Lakini ile siku ambayo unaanza kupata mwanya, biashara yako inaanza kuinuka, vitu zako zinaanza kuinuka, sasa mnaanza kukosana, unashangaa umesalimia fulani, mbona hakunisalimia? Bwana Yesu asifiwe. Mbona hakunisalimia? Unaanza kushangaa. Ukipita njia anapita njia. Ni wivu na ni wa shetani. Na usikubali, na mimi nisikubali niwe na wivu. Na stahili nikuombea kwa bidii, hata mimi nikiombea maisha yangu, hata wewe pia Mungu akuonekanie. Ukiombea marafiki zako waonekaniwe, na ndugu zako waonekaniwe, na familia yenu waonekaniwe, roho ya wivu haitapata nafasi ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema haya ni matunda ambayo sisi wenyewe tunaruhusu. Kwa nini nisiombee mama fulani ainuliwe? Kwa nini mimi peke yangu nitake kuinuliwa? Kwa nini nisiombee kijana fulani naye pia ainuliwe? Kwa nini nisiombee mzee fulani pia ainuliwe? Kwa nini nisiombee watoto wa fulani? Yaani kuna watu wanafurahia wakati rafiki yao amewatembelea, anamwambia mtoto wangu amerudia tena pombe. Mtoto wangu sasa amerudia ile maisha yake ya kitambo. Anamwambia dada, usijali, tutaomba, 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 tutaomba. Ishindwe. Na anajua ataomba. Ni kama umempatia boost morale. Hiyo siku anaanza kuimba nyimbo za sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vitu ambazo zinatendeka makanisani. Ukiona kwamba unafurahia wakati mtu anakupatia kipindi chake kigumu, hiyo roho kataa, ni ya giza, ni roho ya wivu, hiyo ni roho ya Cain. Maandiko yanasema watu rebellious wako na hiyo roho ambayo Cain alikuwa nayo ya kuua Abel. Mungu amekataa sadaka ya Cain, amekubali sadaka ya Abel. Badala Cain akae chini ajiulize, aulize Abel, unisaidie mimi hapa nilikosea, sasa nitafanya aje nipendeze Mungu? Na wakati huo hata walikuwa wanaongea na Mungu direct, anamwambia Mungu pole, Sasa kesho nikuletee sadaka ambayo inakaa namna gani? Anaanza kuua mtu innocent. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye uhusiano naye. Kwani wewe ukisoma shuleni hamkuwa mnaona venye mnaonea yule mwenye alikuwa top of the class? Wale ambao wanapita sana, wale ambao wanapendelewa na walimu ndio wanaibiwa. Huyu jamaa anasema machopi ndio hapo. Machopi wale ambao walikuwa werevu class, hao ndio wanaibiwa vitu, wanavunjiwa vitu zao, wananiniwa. Wivu, hiyo ni roho ya wivu, roho ya shetani. Na ndio yenye shetani ako nayo. Hapendi kuona Mkristo. Yaani shetani alikuwa anataka apendwe yeye, apendwe yeye, apendwe yeye, apendwe yeye, apendwe yeye, apendwe yeye. Hataki kuona malaika mwingine Mungu akimpenda, hataki kuona Wakristo ama wanadamu wakipendwa. Shetani anachukia kila mtu tena vibaya sana, hata wale ambao hawajaokoka. Watu dhani mtu mwenye hajaokoka ni rafiki ya shetani. Shetani hana rafiki. Mwanzo huyu ndiye anamchukia, ndio amemfunga kuzuia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hutaki kuona hata watu wakiingiliana na watu hapa kanisani. Unataka kucontrol maisha ya mtu. Hutaki kuona mtu akinunua rinda mpya. Hutaki kuona mtu akinunua nguo mpya. Hutaki kuona, unasema yeye ni mtu, ni mtumba. Ni mtumba. Nakumbuka nikiwa shule, nikiwa college, kulikuwa na deskmate wangu tunakaa na yeye. Na hiyo wakati Mungu akanisaidia. Nikapata kuna pali, kuna mtu alinipatia tu pesa. Nikasema hii pesa sita save. Wacha niende ninunue koti. Na nikaenda nikanunua koti na nikavaa nikaingia. Watu wakasema Nick, leo uko sawa, umetokea. Huyu jamaa deskmate akasema, hizi ni pesa sadaka. Usi wanakula sadaka kanisani kwa baba yao ni pastor, kwani hamjui? Bwana Yesu asifiwe. Na akaikataa kabisa. Na akaongea, na akaongea, na akaongea. Watu wamenyamaza, watu wamekaa. Bado anaendelea kusema hii ni nini? Pesa ya sadaka. Tumemaliza session ya kwanza, watu hiyo siku mzima tu aliendelea kurudia nini? Pesa ya sadaka. Na akaongea, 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 akaongea. Bwana Yesu asifiwe. Na nikashangaa kwanza hiyo roho kwa wanaume iko, hata wanaume wako na wivu. Sio wivu na wanawake peke yao. Mwanamke hujulikana, mwanaume anajulikana kuna wivu na bibi yake na vitu zake. Lakini hata hizi wivu za kijinga jinga, wanaume wengine wako na hiyo wivu. Sana. Ndio hiyo. Ukijipata umetembelewa ama uko katikati ya watu na mtu amecompliment mtu, amemwambia leo umefanya kazi nzuri, ukijipata inakuuma kidogo, ama unakasirika, ama hujafurahia, ama unatafuta utoe makosa, juu ya kwamba hiyo ni roho ya wivu. Zaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Zaa matunda ambayo yatapendeza Mungu. Roho nyingine ni hasira na fitina na faraka. Haya ni mambo ambayo yanafuatana na uzushi. Hasira. Mimi ni Mmeru, kwa hivyo nimeruhusiwa kuwa na hasira. Neno la Mungu haijaruhusu Wameru kukasirika. Mimi ni Mkisii, kwa hivyo nakuwaga na hasira mbaya. Hiyo bado neno la Mungu haijaruhusu Wakisii kuwa na hasira mbaya. Si hao watu wawili wote tunajua kuna hasira. Wakikwambia nitakukata, ashakukata. Yaani usijoke na Mmeru, usijoke na Mkisii. Hata Wamasai pia sio watu wazuri saa ingine. Wakikasirika anakugonga. Hawajui, au wale watu hawajui, sio, unajua Wakamba wanapenda kutishia. Mkamba na Mkamba kuna vitisho. Hata akikutishia ukose kulala. We, lakini Mmeru ama Mkisii akikwaidi atafanya. Hata wa Kikuyu, hata Wajaluo. Hao wanaenda kwa polisi wanamwambia suit niue. Si kwa maandamano tulikuwa tunawaona. Au hakuna kubwa na Mkamba hapo kwa maandamano. Hata mimi siwezi enda. Si uoga lakini siwezi enda. Siwezi enda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu ambao wanasema mimi niko na hasira mbaya. Sawa, wewe uko na hasira mbaya, lakini Mungu anataka wewe uachane na nini? Hasira mbaya. Wachana na hasira kabisa. Wachana na hasira. Hasira haipendezi Mungu. Haipendezi Mungu.
Hasira yenye inapendeza Mungu inaitwa holy anger. Hasira ambayo utaona watu wakiteseka kwa mikono ya shetani ama familia yenu ikisumbuliwa na giza, ukasirike mpaka uamue uanze kufunga na kuomba mpaka watu wenu waokolewe. Hiyo ndio hasira ambayo Mungu inampendeza. Bwana Yesu asifiwe. Hasira ambayo umechoka na shida, hasira ambayo umechoka na vitu za shetani, hasira ambayo umechoka na vitu za shida. Lakini kuna watu ambao wanakasirika, wanalala wakiwa wamekasirika, wanaamka wakiwa wamekasirika, na sana sana wamama. Hasira inapenda wamama, hata wanaume wako na hasira, lakini sana sana inashika wamama. Mtu anaweza kukasirikia wiki 2 hajasahau. Bwana Yesu asifiwe. Na hasira na bitterness, kuna mtu ambaye alisema hasira na bitterness, wakati unakasirikia mtu na uko na uchungu naye kwa moyo wako na unamwazia mambo mabaya, ni kama wewe unakunywa sumu na unatarajia huyo adui yako akufe. Itawezekana? Bitterness na hasira ni kama kumeza sumu, alafu unangoja si ataona, si ataona. Unangojea mtu mwenye umekasirikia afanyike nini? Akufe. Hizo ni zile dua za kuku hazifikii nani? Mwewe. Hizo ni dua za kuku hazifikii mwewe. Umekasirikia mtu na unataka ajue ya kwamba umekasirika. Hauwezi kosa kukasirika. Hata leo unaweza toka tu kwa ibada mtu akukwaze. Hata mimi. Hakuna mtu anaweza kosa kukasirika. Hakuna mtu anaweza kosa kukasirika. Mtu yote anaweza kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida wakati ambapo umeona hasira imeingia, how do you deal with anger? Una deal aje nayo? Bwana Yesu asifiwe. Unastahili ufanye nini? Uiachilie. Unaanza kuona hii sio mzuri. Na Waswahili wanasema hasira hasara. Watu wamekasirika wakajirudisha nyuma. Kuna kesi ambayo nilienda kufanya kwa boma fulani, niliitwa. Na hao watu nikawaombea wokovu. Na mzee akaniambia hii hasira ya bibi yake ni kama pepo tu. Haezi ipatia jina lingine. Anasema bibi yake alikasirika, alibeba, unaona hii wall unit, hii cupboard, hii yenye kuna vikombe huku, vikombe, so unajua tu cha inasema. Bibi yake aliibeba peke yake ikiwa na vyombo, akaitoa nje akaenda kuivunja vunja. Na saa hiyo wamesave, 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 wafanye nini? Wainunue. Na akavunja vunja, na ikuisha hapo, akatoka akaenda akavunja vioo zote kwa hiyo nyumba. Akavunja TV, akavunja viti, akavunja hadi kitanda, akaanza kutandika watoto, akaanza yani anaharibu kila kitu. Na ile siku anakuwa mzuri, anakuwa mzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile siku anaamua kukasirika, yani analeta hasara kabisa, yani mnarudi nyuma, mnakuwa ni kama si kitu. Alipiga bwanake hadi akamvunja mguu. Bwanake akamvunja nini? Mguu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi wanaume saa nyingine hujidanganya tuko na nguvu kushinda nani? Wanawake. Na mtu anasema nitaendea kamsichana kenye nimekaacha na miaka 5, 8, miaka 10, hujui pale unaingia. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu akiamua, niliona mama mwingine alishika bwana, alimshika hivi na akamrusha kama soma, akamuinua hivi, akampiganisha na nyumba. Na huyo mama hakuninio, hakutingiza. Yaani kama hakuna kitu, ni kama hajarusha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hajarusha kitu. Yaani mama unakasirika, unashika mtoto, unamtandika, unamchapa, unamchapa, unamlaani, unamlaani, unakasirikia watu, unakasirikia. Yaani hiyo ni matunda ya giza. Unastahili kuyaacha. Usiwe na hiyo hasira, haipendezi Mungu, usidanganywe na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haipendezi Mungu. Kasirikia hivyo, kasirikia hivyo shetani. Uamue sasa ni kuomba, uamue sasa ni kufunga. Hiyo ingine ambayo tunaambiwa verse 21, kuna usuda, ulevi. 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 Hiyo tu iko straightforward.
Ulevi. Si ni sawa? Tafuta msaada. Utoke wapi? Kwa ulevi. Ikiwezekana uende rehab, enda wapi? Rehab. Tunaelewana? Ukiombewa, kuna watu wengi hapa ambao pia tumeombea. Hata bishop yeye hushuhudia, anasema kitambo alikuwa mlevi, alikuwa anakunywa. Na wakati aliokoka Mungu akamsaidia akatoka wapi? Huko kwa ulevi. Si ni sawa? Mungu ako na uwezo wa kubadilisha mtu. Usiweke excuse useme kwamba kesho nitawacha, kesho nitawacha, kesho nitawacha. Hapana. Haistahili hivyo. Alafu kuna ulafi ambao mambo mengi hayazungumziwi. Ulafi ni kukula kupita kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Ukishashiba kubali umefanya nini? Umeshiba. Kubali umeshiba. Ukishashiba kubali umeshiba. Hii ulafi sio kwa kukula sana peke yake. Ulafi inasumbua watu hata wakati wamefunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe hujui ile siku ambayo unafunga ndio bibi yako ama mama yako ndio siku sijui anatoa wapi pesa ya kuku na samaki na chapati na pilau na watermelon. Ujuaje hiyo siku pale ambapo hata majirani wanaguswa wanakuja kufanya nini? Kuwatembelea kwa nyumba. Siku ambayo mtu anafunga, hujui appetite ya mandazi, yani unaitamani na donuts zikipikwa. Ukijipata kwamba una postpone kufunga, unasema Mungu ataelewa nikifunga, au sasa unawasikia wanacheka. Ukisema Mungu ataelewa nitafunga kesho, wewe tu jua unakontroliwa na roho ya ulafi. Haina cheka, kwani utakufa? Bwana Yesu asifiwe. Hautakufa. Tunaelewana? Nataka nikutie moyo. Si tu ushuhuda kwa sababu ya mambo mengi, lakini ukifunga hivyo hautakufa. Mungu ameniwezesha, amenisaidia. Jana ndo nilikula Weetabix kutoka Monday asubuhi sikula, mchana sikula, usiku sikula. Tuesday hivyo hivyo hivyo. Hawezi kufa, si nimesimama? Sijakufa. Hautakufa. Tunaelewana? Hata leo sijakula kitu. Hauwezi kufa. Unanyimwa na baraka zako wakati wa kufunga. Yesu alisema aina hii haitoki bila kuomba na kufunga. Chakula alafu ukikula unasema si ningengoja tu. Yaani wewe unajua unafungua 6 lakini unataka ukule saa 9. Unashindwa na unatetemeka na mambo mengi hauwezi kufa. Uko mzima. Unashika watu huko. Huwezi kufa. Lunch siku moja. Unashindwa kutafuta Mungu juu ya lunch. Unashindwa kutafuta Mungu juu ya sapa. Na ile siku unaenda shambani, unaingia shambani 6. Unafanya kazi hadi 6 jioni. Na unafika kwa nyumba ukiwa umechoka, au kufikiria lunch wala hukula, na hukusikia hata kukula, na hukusikia njaa. Huoni hiyo ni shetani anakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Huoni hiyo ni shetani ambaye anakuzuia wewe ambaye huwezi control appetite, kwa sababu kama huwezi control appetite yako ya chakula, hauta control mambo mengi ambayo utafanya katika maisha yako. Ukishindwa na hiyo roho ya ulafi ya chakula, huwezi funga. Yaani mwaka mzima Mkristo mwenye unasema unaenda mbinguni hujafunga, ushtuki. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni roho ya ulafi. Haushtuki, hautingiziki. Watu wanakuja wanaombewa wafunge, wewe uko hapo umesimama kama mlingoti na unasema kwamba unapigana na shetani. Huyo shetani ni kama si yule wa Biblia mwenye tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Huyo shetani ni kama si yule mwenye alienda kukutana na Yesu. Huyo shetani ni kama si yule mwenye alijaribu Job. Huyo ni shetani ambaye umeumba kwa kichwa yako. Wakristo wengi wanakamatwa na vyakula. Muombea watu wakatapika, uchawi uliingia wapi? Chakula. Sio kila kitu ambacho unaletewa unafaa ufanye nini? Upokee. Sio kila kitu ambacho unaletewa unafanya ufanye ukule. Weka kando. Tenga muda wako. Mwanzo hata madaktari wana advise watu wafanye fasting Ya 3 days, maji peke yake. Na ambayo utapunguza pressure, utapunguza mafuta, moyo wako utapiga vizuri, tumbo yako itapumzika. Yaani tumbo yako imechoka bwana. Tangu uko mdogo unakula tu, tumbo pumzisha tumbo basi. Hata kama hutaki kuomba. Si ndio? Pumzisha tumbo. Wanasema hata kidney zinatulia. Zinapata time ya kufanya nini? Kujisafisha na kutulia. Pumzisha hata ulimi, pumzisha meno, pumzisha mdomo. Usiingie kwenye mtego ya ulafi, kwa sababu hakuna siku yote hautaona malaika akikutokea akwambie sasa leo ndio utaenda kufunga vizuri. Hautaona. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kufanya uamuzi sahihi, useme kwamba nitafanya kesho, nakwambia utashinda. Kesho haitawezekana. Huwa haifiki. Hiyo ni siri ambayo shetani anajua. Haukumbuki zile siku za kwanza unasikia neno la Mungu aidha kwa crusade, kwa TV, kwa redio ama kanisani. Na anasema kama hujaokoka njoo mbele ama uinue mkono. Unataka kuinua, unataka kusonga, yani unataka kufanya mambo lakini unasema kesho. Shetani anapiga makofi, najua huyu nitamnyonga hii wiki, hata amini. Hii wiki huyu atoboi. Si nikupatie ushuhuda wa kijana mwingine. Tulienda pahali tukaomba. Ilikuwa crusade. Kuomba ndio jamaa. Tuliomba hadi pombe ikaisha. Steam ikashuka ikaisha kabisa. Akaniambia, "Pastor, naona malaika na ninaona moto. Na kuna watu ambao ninaona weusi wamepanga laini wameshikana hivi hadi nyumbani. Twende." Yeye anasema, "Pastor, ndio hao wanakimbia, wanachomeka, wanakimbia, wanachomeka, wanakimbia, wanachomeka, wanakimbia." Tukaenda hadi tukafika nyumbani. Mwanzo watu kuona huyu ati ameleta pastor, mwanzo wakakusanyika watu wa nyumbani, wazazi, ndugu zake, cousins, relatives. Na baba yao akasema, "Pastor, umefanya vizuri sana kukuja. Pombe huku inaua watu." Hata ndugu yake kazi ya huyu alijinyonga juu ya ulevi. Uncle yako amejinyonga juu, yani maovu na vifo vimetokea juu ya ulevi na suicide. Na tukaanza kuomba na jamaa akaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale ndugu wadogo ni kawaida, tukauliza unataka kuokoka? Hata ukilazimisha mtu kuokoka, ndio kuokoka ni kuamini ndani ya moyo. Hata akikiri, hata akirudia, mwambie rudia maneno, atarudia na hajaanguka. Tukaomba, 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 tukaomba. Unajua ndugu mdogo alikuja akaniambia, "Pastor, nipatie 1 year nilewe vizuri, itoke. Hiyo kiu ifanye nini? Iishe, alafu niokoke next year." 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 6 years bado haijaisha. Na 2022 alikuwa ameshachukua kamba, anaenda kujinyonga. Mwanzo alishikwa akitaka kujirusha kwa bridge pale Mto wa Mawe, wale ambao wanajua river hapo Mto wa Mawe. Aliamka usiku akaacha bibi yake kwa kitanda, anasema, "Nani ananiita? Wacha twende." Bibi yake hakuelewa, aliona anaota. Bibi yake mwanzo aliona anaota ya kwamba bwanake anaota. Na kumbe bwanake ameamka amefungua mlango wa nyumba na ameacha wazi. Sasa akichapwa na baridi, akigeuka anashangaa. Mlango iko wazi, anashika hivi, mzee wake ameenda wapi? Akaamka akashtuka, akaanza kumfuata. Akaita majirani wakamtafuta hiyo compound wakamkosa. Wakaenda kuuliza soja, soja akamwambia kuna mtu ameenda hivi, wakamfuata. Walienda kumshika kwa mto wa mawe hapa River, anataka kujirusha ajinyonge juu ya roho ya ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu mwenye aliniambia kesho, next year. Wewe mwenye unasema next year nitabadilika, hata next year shetani anajua tu. Kwanza wewe umempatia kalenda. Sasa ili useme Mungu akipenda, unajua hatajua ni siku gani.
Yaani ukimpatia shetani kesho, anaanza kuingia kwa kazi, anahakikisha usiku atamalizana na hata kesho utafika. Sasa sio ikawa niko kazi. Nikamwambia, si siwezi kubembeleza. Kama nilikwambia kitu itatendeka, mimi nitakwambia ukweli. Nikamwambia bibi yake, si niliwaambia huyu mtu tu aokoke, hapana. Hakuna starehe kwa hii kitu ambayo anatafuta. Ni roho ambayo inaua wanaume kwao. Kwa nini asikubali? Hakuna nini? Hakuna starehe, amue tu kuokoka. Inamaliza pesa, inamaliza maini, inamaliza figo, inamaliza familia, inamaliza kila, yani haina benefit whatsoever. Ni shida. Kasema sasa utakuja. Nikamwambia sasa mimi niko kazi. Mwambie tuonane huko mbele. Huyo mtu ushaona vile ndio wazimu wanafungwa. Do you know after wamuite hapo kwa hiyo bridge akili yake ikurudi normal. Sijui kama unanielewa. Wakati aliitwa bado ako kwa ulimwengu ule mtu mwenye anafanya nini? Anamuita. Wakati walimshtua akamwambia twende. Walimfunga na kamba wakaingiza mtu kwa matatu. Ingiza mtu wazimu kwa matatu. Ni mtu mrefu mkubwa, ako na mwili na anawashinda. Wakamleta mbio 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 mbio, hiyo stress na hivi kitu kidogo hivi, hata ushaona mtu anajishika anajinyonga na mkono yake, kwani shetani unajinyonga hadi hivi hadi anaishiwa na hewa, anaacha anahema kidogo, na mtu anajinyonga. Yaani hivyo ndio shetani anataka kuua, ako na hiyo kiu ya damu. Kujiwa usiku tukaenda. Mapepo wa wenda wazimu ni wabaya sana, kwa sababu wao wenyewe ni wenda wazimu, hata wajui hiyo kitu unakemea. Serious. Ule pepo mwenye anatawala kwa mtu ako in that dark nature, ni hawasikii kitu ya kwanza ni wenda wazimu. Haujui kama huyu mtu anajifanya, hujui, yani uko hapo tu. Na tukakemea, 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 unaenda kulala unasikia kifua inawaka moto. Umetumia nguvu, umetumia sauti, umefanya kila kitu. Eventually akaachiliwa. Sasa niko sawa. Sunday kanisani nakuja. Okoka sahihi. Nakuja Sunday nikiwa nimejitayarisha. Okoka sahihi. Sunday nitakuwa ready pastor. I promise. Jai kuja. Bibi yake ndo anahangaika. Na mimi ameshikwa tena na ile roho. Kwambia hebu utafute tu ile kanisa yenye anataka kwenda. Unajua saa nyingine unaambia mtu anaona ni kama unataka kucheza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia mtu kitu ambacho inafaa kumsaidia, lakini mtu anaona kama unataka kucheza nini? Kanisa. Hajui ni kwa ajili yake. Kwambia huyo mtu tu, hata mkienda wapi, hata mkienda kwa waganga, mkienda wapi. Sio kwa sababu namlaani ama sio kwa sababu namfunga, lakini ni kwa sababu yeye mwenyewe hajaamua kuokoka. Amesema kesho ama next year. There will never be a perfect time ya wewe kufunga kama sio kuanzia leo ama kesho. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko tarehe 20. Sasa shetani atakwambia tuko tarehe 20, bado siku 10 mwezi ishi, wacha tuanze November afresh. Ni sawa? Alafu unasema wacha nijitie morali, nijitie nguvu, Novemba ikifika nifanye nini? Nianze. Kuna vitu mwanadamu hawezi choka kufanya. Ya kwanza, kulala. Haichoka kulala. Hata leo useme leo nitalala kuanzia asubuhi hadi jioni na nilale usiku mzima, siku mbili straight. Wednesday ukiamka usiku utalala. Utalala, kwani ni nani? Utalala. Hata leo ukule sufuria mzima kama ule jamaa mwingine niliona kwa K24. Jamaa anakula ugali kilo 3 na omena. Na jamaa ni mwembamba, ati anasema Alidiscover hiyo kipawa akiwa mdogo. Nisema hakuna kipawa. Hakuna kipawa. Hiyo si kipawa, usidanganye. Ati alidiscover hiyo kipawa. Ai, Mungu asaidie watu wake. Na mamake anasema, nilianza kuona huyu mtoto wangu nilijua hana kitu ya kawaida. Ni kama akona talanta aina fulani. Mtoto alikuwa anafagia mandazi, unaleta uji, anakunywa, unaleta mandazi, anakwambia mama sijashiba. Bwana Yesu asifiwe. Ai, enyewe mtoto anafaa kushiba nyumbani. Lakini kuna vile mtoto wako anakula unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Ingine ni kuharibu. Naekea mtoto chakula anashikashika, anaacha. Hiyo ni kuharibu chakula na ipendezi Mungu. Ekea mtoto ile chakula yenye inatosha. Na akikosa kumaliza na aling'ang'ana umwekee, mpike, mchape, ikuwe adabu kwake. Ndio kesho akuwe ameshika akili. Usizoeshe mtoto roho ya nini? Ya ulafi. Kuna wakati mwingine tulikuwa uko na chadhi hapa. Kaenda kwenye chadhi ni kama sijui nani aliwaambia au watu wa catering, sijui waliambiwa na nani ama pengine wanafanya hivyo, sijui, pengine tutauliza. Na watoto tulikuwa tumejaa wengi, hii rika watu wamemaliza high school, ni watoto wadogo, walileta ndizi na crate zile za mbao, ndizi zikajaa. Watoto wakakula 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 kabisa, wakashiba. Hapo wameshiba, sasa ndio tunaona masufuria ya mchele, ya pilau, hii cabbage skin na vitu mbalimbali vingi tofauti tofauti vikaletwa. Jambo mwingine akaniambia lazima kula, lazima. Aliweka vidole. Naomba ukweli, aliweka vidole akatapika. Na akachukua sahani akaingia kwa line. Hapo amekuja kula ndizi. Hiyo ilimconfuse. Hiyo ilikuwa stumbling block, ilikuwa obstacle. Hiyo ilikuwa target. Akaenda akafagia mchele yake vizuri na pilau na kila kitu akamaliza na akabeba. Kaenda, tulikuwa tunalala, unaona ile ukikuja hapa kuna ile ndio ilikuwa Sunday school yetu. Usiku. Nashindwa. Wale ambao wamekaa na paka wanajua tu paka anaweza anza kutoa manyoya kutapika anytime. Jamaa alitapika na hiyo siku yake ikakuwa mbaya, tumbo ameshachokoza, ameharibika huku. Was it necessary? Haikuwa necessary. Wache matunda ya ulafi, funga, hautakufa. Na maandiko inasema, na mambo yanayofanana na hayo, ya kwamba katika hayo watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi. Sijui kama tunaelewana. Maandiko inasema hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jigambe na hiyo short temper. Sema tu uko na short temper na uko na hasira. Sema tu. Sema tu hizi vitu zenye tunaona nazo. Zifurahie. Patie shetani nafasi atawale maisha yako. Patie shetani nafasi atawale boma yako. Maandiko inasema vizuri, wanaoyatenda mambo kama haya hawataurithi ufalme wa mbingu. Lakini verse 22 muhimu sana. Hayo ndio matunda ambayo nataka tuyazae. Ni sawa? Lakini tunda la Roho ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua zaidi kuhusu upendo, ndio usome 1 Corinthians chapter 13. Hiyo iko na mambo yote kuhusu upendo. Tunda la Roho ni upendo. Wakati Mungu anakutembelea, kwa sababu maandiko kwa kitabu cha Job inasema Mungu anatembelea watoto wake kila usiku kabla hawajaamka asubuhi, anakuja na kupitia na kuangalia. Na wewe ambao umeokoka, Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Mungu Baba na Yesu Kristo. Unaelewana? Anakaa ndani. Sasa hivi Roho Mtakatifu anatembea akichunguza. Anaangalia hii miti ya mioyo yetu. Sasa hii tukiongea. Si ni nyumba yake? Na ni neno lake. Anaingia tu anachunguza, anaangalia. Leo nataka kukula matunda ya upendo ndani ya Mungu. Anapata hakuna. Furaha. Kwa nini unanuna? Unajua kununa ni roho ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema the joy of the Lord is my strength. Neno la Mungu linasema furahini ndani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tuimbe nyimbo za furaha, za sifa na kumtukuza Mungu na tufurahi. Ukiwa unanuna saa zote, yani hata mtu hawezi kuapproach. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umekaa kama jiwe, umenuna. Tabia yako tu ni ya kukasirika kasirika. Zaa matunda ya furaha, amani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema anatuachia amani kwa Yohana 16. Na hii amani anayotuachia sio kama vile ulimwengu unapeana amani, si ni sawa? Amani ya Yesu ni tofauti. Amani ya Yesu inapita fahamu zote. Philippians chapter 4. Maandiko inasema, and the peace of Christ which transcends all understanding will be your portion. Philippians chapter amani. Unaona hasira na ugomvi na kuteta na vita na hizi vitu zote ambazo tumeziongelelea, hizo vitu zote ndio zinatoa amani ndani ya moyo wangu. Je, wewe ni mtu wa amani? Unajua kuna watu wa amani general, awe ameokoka hajaokoka. Hata ukiambiwa fulani wa fulani alianzisha vita unakataa. Unasema hapana, huyo hawezi. Roho Mtakatifu anapendezwa, Mungu anapendezwa tukiwa na amani, uvumilivu. Uvumilivu inastahili kuzungumziwa sana ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, wanataka hii inaitwa microwave generation. Unaelewa microwave generation? Vitu instant. Ni sawa? Unataka uombe Mungu ashuke saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanapatia Mungu ultimatum. Mungu wa Elijah, shuka na moto. Ukikosa kushuka na moto, hiyo moto imekuja kuchoma nani? Sitakuchoma. Ndio hiyo tabia mbaya. Kuna mtu anaekea Mungu ultimatum. Mungu, nataka nikuone huu mwaka. Ukikosa kumuona, yeye hataacha kuwa Mungu. Kwa nini usiwe na roho ya uvumilivu, kuvumilia? Sababu hilo ni tunda la Roho Mtakatifu. Mungu hapendi watu ambao nashikashika vitu hapa wanaacha. Kuja wanafanya fanya hii wanaacha. Wanakuja wanafanya fanya hii wanaacha. Kuwa na matunda ya uvumilivu, kuvumilia ndani ya Mungu, utu wema, kindness. Kuwa tu kind na watu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukikutana na mtu kwa njia mwenye amepotea, anakuambia, "Hey, mimi niko na njaa, niko na njaa. Nisaidie tu na 50 bob." Hata ukiona huku anakaa kama ako na yogurt, mpatie. Juu wengine hata wanajifanya. Nakumbuka kuna time nilikuwa naenda town sana kila siku, na huyu mama akanifuata na akaniomba, akaniambia anaenda nyumbani na hana fedha, na pesa yenye amebakisha ni 100, nimsaidie afike nyumbani. Nikampatia. Nikaona akiomba mwingine, sasa hivi nikiwa kwa matatu na ngojea ijae, nikaelewa. Ni sawa, mwingine pia njaa. Lakini unajua kesho yake nilimwona na nilikasirika kwa moyo wangu, nikasema yani, na huyu alinikoa. Unajua mtu ukasirika wakati anajua amechezewa. Na saa ingine unasaidia mtu na unajitolea kabisa kumsaidia, lakini anakuja anafanya mambo ya kumkasirisha. Lakini usikose kusaidia mwingine kesho. Bwana asifiwe. Usikose kusaidia mtoto wa ndugu yako, hata kama mtoto wa ndugu mwingine alikuudhi Na alikukasirisha. Unajua kuna watu wanasema huyu mtoto wa fulani alikuja na kuanzia leo kwangu sitawahi saidia. Najua uko hapa, wewe mwenye hapa hautawahi saidia mtu. Najua uko hapa, sikiliza hii sauti. Najua uko hapa. Wewe mwenye uli hapa hautaifanya kitu. Watu wako tofauti. Huyu leo kweli anaweza kuwa fake, si ndio? Sisi ni wanadamu, hatuwezi jua mioyo ya kila mtu. Lakini ule mwingine kesho anaweza umia, na wewe ndio Mungu amekuweka ufanye nini? Umsaidie. So kuwa kind, upate kufanya nini? Kumsaidia. Tuwe na utu wema. Alafu tuko na fadhili. Fadhili ni tuwe watu ambao tunaweza bear with one another. Hii ni forbearance, yani uvumilie mtu. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine unakaa na mtu anakuudhi, lakini saa ingine mtu anakukwaza, saa ingine mtu anakudonesha, lakini jifundishe kumwaccommodate. Sijui kama tunaelewana. Jifundishe kufanya nini? Kumkubali. Jifundishe kumwaccommodate. Jifundishe kumpokea. Jifundishe kukaa na yeye. Alafu uaminifu. Uaminifu. Watu wengi sio waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sio waaminifu. Watu wengi, narudia tena, Wakristo wengi sio waaminifu. Wamama, pengine leo ni duty yako. Umepewa maziwa manne, mambo enda upikie kanisa. Akasema watajua aje. Ukachukua moja, kaweka kwa handbag. Na wengine huwa naona wanaweka huku, lakini sio nyinyi. Wanaweka huku. Unaona pesa zinatolewa huku, vipochi zinatolewa huku, change na wale wa soko, lakini sio nyinyi. Na mtu anaweka ama anabeba kama majani, anabeba kasukari, alafu anapita naye kama hakuna kitu yote inatendeka. Roho Mtakatifu yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Anaona. Elisha aliuliza Gehazi, kwani roho yangu haikuwa na wewe wakati ulienda kufuata zile vitu ambazo nilifanya nini? Nilikukataza. Roho yangu kwani haikuwa na wewe? Na roho ya Mungu ako kila pahali. Unaweza kuwa mwaminifu ukiwa kwa kazi ya mtu. Ikiwa mtu amekupatia duka, ikiwa umeajiriwa pahali, hiyo siku umeuza 1200, lakini unalia ni kubaya. Mwambia leo tu boss, ni moja tu, 100 tu ndio imepatikana. Na hata sijakula lunch. Anakuonea huruma. Anakuongezea hata 200 nyingine. Yaani unaenda nyumbani na 1400. Najisikia mjanja, mwizi, wewe ni mwizi. Hiyo ni wizi kabisa, direct. Be faithful. Maandiko yanasema ukiwa mwaminifu kwa kidogo, Mungu anakuongezea. Mungu anapima uaminifu wako kwa mambo ya mbinguni na mambo hapa duniani. Yesu anasema kama huwezi kuwa trusted na mambo ya duniani, nani atakupatia mambo ya mbinguni? Kuwa mwaminifu, fanya kile ambacho kinastahili wakati mtu anakuona ama hakuoni, kwa sababu Mungu tayari ako na wewe na anatembea ndani yako. Haya ni matunda ambayo Mungu anapenda. Upole, gentleness, si ni sawa? Kuwa mtu mpole, penda upole, usikuwe mtu wa vita, saa zote vita, saa zote vita. Kuwa na gentleness, hiyo ni upole. Alafu ya mwisho kiasi, self control, ambao watu wengi wamekosa. Kuanzia leo, kila siku nitakuwa nikisoma Biblia before nilale. Saa 5:30 miguu yako iko kwa meza hivi, imecross, unaangalia movie. Mtoto anakuuliza, mama, daddy leo usomi Biblia? Unasikia aibu, unasema mwanzo wewe kwa nini hujalala na kesho ni shule? Umepiga viatu rangi, unaanza kubungurusha nani mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba hii tabia ya kusema kesho ivunjike kwa jina la Yesu. Sababu utasema kesho ndio nitakuwa tayari nitaanza vizuri. Kama umeamua kuanzia leo ya kwamba kuna watu washaamua, watu wanasema nitajitolea kila siku, siku kuna ibada nitakuwa nikienda. Kuna watu wanasema kila siku nitakuwa naenda maombi. Kila siku nitakuwa ninaenda kufunga. Nitakuwa naenda ibada ya katikati ya wiki, ibada ya Wednesday. Nitakuwa naenda kufanya hii, naenda kufanya hii, naenda kufanya hii. Alafu siku inafika unashikwa na uzembe na uvivu, unasema kesho. Tumeongelea mambo ya kesho sana. Kesho itakusaidia. Kuwa na self control ambayo inatoka kwa Roho Mtakatifu.
Hata wakati mtu anakukwaza unasikia kumjibu, lakini unafanya nini? Unatulia. Wakati unafanyiwa maovu unasikia kukasirika, lakini unatulia. Wakati umeamua kufunga, wakati umeamua kuomba, wakati umeamua kuachana na dhambi, self control. Haya ndio matunda. Yaani haya matunda, give hizi fruits of the Holy Spirit ni ngapi? Umehesabu zimefika ngapi? Fruits. Watoto wa Sunday school ndio wanaweza kusaidia. Fruits ziko ngapi? Fruits ziko ngapi? Hataki kuhesabu. Fruits ziko ngapi? Ati ziko ngapi? Ziko 9. Ni sawa? 9 fruits. Ukiwa nayo matunda 9 yanakuepusha na yale mambo mengine yote. Yale mambo mengine mabaya na maovu. Ukiwa na matunda ngapi? 9. Hapo gani? Upendo, hiyo ndio mimi nitawaambia. Upendo sio rahisi. Upendo, kupenda, kuna watu hawapendeki, hata unang'ang'ana. Huyu mtu hapendeki kabisa. Upendo hiyo sio rahisi. Kuvumilia, unajua tayari tushazoea shida. Watu wengi kuvumilia huwa sio ngumu. Si ni sawa? Self control ni ngumu, lakini haya mambo yote yatawezekana kwa sababu ni matunda ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Na yatawezekana kupitia nani? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapendezwa sote tuende mbinguni. Anataka wewe uingie wapi? Mbinguni. Aende akupatie taji, akuvishe mavazi mapya. Anatamani wewe umtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bidii yako na yangu sitaweza na hutaweza. Romans chapter 7. Nimeng'ang'ana ile ambayo ninasema nitafanya sifanyi. Ile yenye nimeapa sitawahi fanya. Mwanzo hiyo ndio nafanya sana. Huyo ni mimi. Imenitendekea kwa muda mrefu. Hiyo ni mimi. Na kuna wengine wako hapa wanasema kuanzia leo mimi nimeamua kuchange. Nimeamua kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema sio kwa nguvu wala kwa uwezo, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Haya mafundisho yote ambayo tumekuwa nayo leo ni kazi bure bila Roho Mtakatifu. Acha nikwambie ukweli. Najua wewe ni mwanaume, najua ni mwanamke, najua wewe you are principled, uko na nguvu na unaweza muingie polepole kabisa, na unaweza badilika na ukajibadilisha, lakini ni uongo wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi. Sio kwa sababu nataka kukuvunja moyo ama kwa sababu nataka nikurudishe nyuma, lakini hauwezi. Maandiko inasema mpaka uchague. Si tulianza kusema mpaka uchague kukaa ndani ya nani? Ya Roho. Matunda ya Rohoni ni haya. Na Roho Mtakatifu, uzuri wake, uzuri wa Roho Mtakatifu, nikwambie uzuri wa Roho Mtakatifu, nikwambie ama unataka kusikia? Nikwambie, ukiwa hapa watu wanapanga line, huyu anapokea, huyu apokee, huyu apokee, huyu anapokea, huyu anapokea, huyu apokee, huyu apokee. Yeye habagui. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtu ako peke yake mmoja, Roho Mtakatifu ni wale pastors ambao watahubiria hata viti, hata mtu mmoja, kama hujui, unajua hujui. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kwamba yeye ni yule mchungaji ambaye ameacha kondoo 99 kwenda kufuata kondoo gani? Mmoja. Matunda ya rohoni, matunda ya Roho Mtakatifu. Matunda ya rohoni, matunda ya Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ambaye atakuwezesha mimi na wewe kuwa na matunda ya kupendeza. Unajua hawa watu ambao waliandikiwa ya mambo ni Wakristo, hawakuwa hisi crusade, hii haikuwa crusade.
Tunaelewana? Hii haikuwa barua ya crusade. Hiyo sio crusade bali watu nje hawajaokoka. Hao ni watu ambao wameokoka. Wanaulizwa nani aliwaroga? Wagalatia wapumbavu, nani aliwaroga? Kwa sababu nyinyi ambao mlianza kwa roho, unakumbuka ile motisha ulikuwa nayo? Nani alikuroga wewe ambao ulianza na roho? Ukaanza vizuri na roho, ukajitolea kabisa kwa kazi ya Mungu na mambo ya Mungu, unamalizia kwa Mungu. Bwana asifiwe. Nataka tuombe kwa ile ibada tu ya kuomba. Unaelewa? Na kabla nitatoka, nataka wewe mwenyewe uamue kujiombea. Sababu kuna wale ambao unajua mnaenda kukutana kwa komiti, ni sawa. Nataka wewe mwenyewe ufanye nini? Uamue. Unakumbuka pahali ulianzia kwa roho, unakumbuka vizuri pahali ulianzia kwa roho, vitu ambazo uliahidi Mungu. Ecclesiastes chapter 5, Mungu anasema watu wasimake promises za kijinga ndani ya nyumba ya Mungu. Unasema Mungu nitakufanyia, Mungu nitakutolea, alafu mwishowe unakuja unaacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu apendezwe na mambo kama haya. Sasa ni wakati wa wewe ambao umeamua na mimi nimeamua. Yule ambaye ameamua kusimama ndani ya Mungu na kuzaa matunda, ni wakati sasa wa kuamua kabisa. Hakuna kesho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na kesho yako, maandiko yanasema utakuwa unatembea na mtu, mnaenda sokoni, mmoja anachukuliwa, wewe unaachwa. Kwa nini uachwe na kesho yako? Kwa nini usibadilike leo? Kuna wengi ambao wanastahili kumrudia Mungu katika machozi na kutubu. Kuna wengi ambao sahihi, si kesho, na hii si ya crusade na ni hapa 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 hapa. Kuna wengi ambao wanafaa kutengeneza mioyo yao na kumpatia Yesu kila kitu sahihi, na kuamua tu, mimi kuanzia leo singoji kesho. Nimekuambia shetani anajua kesho haitawafika, anajua. Wahenga wanajua, wewe ndio hujui. Shetani anajua kesho haitawaifika. Kuna watu wakubwa hapa ambao wamepewa vipawa vizuri na Mungu, wameinuliwa, lakini kila siku hutaki kujiachilia. Kwa nini leo usiseme kwamba leo ni ile siku ambayo nitajiachilia na shida yako iondoke? Bwana Yesu asifiwe. Sababu haiwezekani bila Roho Mtakatifu. Asante Bwana mabwana, asante Yesu. Sasa inamisha kichwa chako, mwambie Bwana, mlilie Yesu. Mwambie Bwana hilo neno.